Baraza hili kama ambavyo wenzangu wamesema ni muhimu sana, na awali nimesema nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Sasa namshukuru tena kwa hoja ifuatayo. Moja, wafanyabiashara wengi walikuwa na malalamiko yao yanayohusiana mambo ya kodi, na mnaona miezi michache iliyopita Mheshimiwa Rais ameunda kikosi kazi maalum cha kupitia upya mifumo ya kodi zetu nchini, na ambacho tunaamini kwamba baada ya muda mfupi watakuja na matokeo ambayo yatasaidia kupunguza malalamiko kwa wafanyabiashara wetu, ili kodi ambazo wanatozwa kwa sasa katika kila namna ziweze kuwa rafiki. Kwa hiyo tunaamini kwamba kikosi kazi kile kitakuja pia kuwa na majawabu mazuri kuhusu kuendelea kuandaa mazingira mema na mazuri kwa wafanyabiashara wetu ndani ya nchi yetu ili waweze kufurahia ufanyaji wa biashara katika nchi yetu. Lakini jambo la pili, tunampongeza tena Mheshimiwa Rais kwa sababu kwa kufahamu kwamba Tanzania inahudumia nchi nyingi zisizo na bandari, Mheshimiwa Rais aliamua kwa dhati kuwekeza kwa bandari yetu ya Dar es Salaam kwa kuongeza mifumo ya kisasa, kwa kuongeza vifaa ili kuruhusu au kurahisisha mizigo mingi inapotoka katika nje ya taifa letu basi iweze kushushwa kwa haraka, kurahisisha wafanyabiashara kutokula hasara na pengine kutokupandishwa kwa bidhaa zetu bei, hasa mizigo inapochelewa hapa bandarini. Kwa hili nalo tunamshukuru sana kwa sababu nayo ni nyenzo mojawapo inayosaidia, inayorahisisha na inayoandaa mazingira mazuri kwa wafanyabiashara wetu ili kupunguza vikwazo ambavyo kwa muda mrefu vilikuwepo. Lakini namba tatu, tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam ameendelea kujenga miundombinu mingi. Leo ndugu zanguni, mkienda katika ukanda wote wa Dar es Salaam, barabara zinajengwa karibu kila kona. Barabara za mabasi ya mwendokasi, mkienda kwa mfano barabara ya kutoka hapa Ohio kwenda Morocco, Morocco Mwenge, Mwenge Sam Nujoma Road, Sam Nujoma Road unakwenda mpaka kule Basihaya, ni kilomita karibu 30 kasoro zinazojengwa kwa zaidi ya bilioni 174. Hizi ni pesa za Watanzania, ni pesa ambazo Mheshimiwa Rais anajitahidi kuzitafuta kila kona ya dunia. Lakini kwa ajili ya nini? Ili kurahisisha wakazi na wafanyabiashara waweze kuaccess huduma mbalimbali ndani ya mkoa wetu kirahisi sana. Lakini namshukuru tena zaidi kwa sababu miezi michache iliyopita malalamiko makubwa mkoa wa Dar es Salaam yalikuwa ni umeme. Na nyie mnakumbuka watu wa viwanda wamelalamika sana, lakini leo tunayo furaha kwamba umeme kilichopo sasa megawatts zimekuja nyingi kwenye grid yetu ya taifa, kwenye vituo vyetu, na kinachoendelea kwa sasa ni kubadilisha njia ili ziweze kuwa na uwezo mkubwa kulingana na mahitaji ya sasa. Kwa hiyo kuna hizi njia za kusambazia umeme ambazo na zenyewe wameshaanza kuzibadilisha, kuzifanyia kazi, na njia mojawapo ni inayokwenda Kurasini kwenda kwenye kituo kidogo ambacho kina underground cable yenye uwezo wa kubeba megawatt 100 au kusafirisha, lakini zaidi pia kuongeza uwezo wa vituo vidogo vidogo vya umeme, kwa mfano pale Temeke na kule Kigamboni. Lengo ni kwamba wafanyabiashara pamoja na Watanzania basi wasiendelee tena kulalamika, kwa sababu umeme ni nyenzo muhimu katika production ya jambo lolote, hasa viwandani, lakini pia hata majumbani. Kwa dhati kabisa pia tunaendelea kumshukuru kwa sababu mazingira ya biashara yanapoendelea kuwa mazuri, maana yake kuna vitu ambavyo sisi kama Watanzania na sisi kama wa Dar es Salaam itakuwa ni rahisi kwetu kuweza kuzimudu hizi biashara katika hali ambayo ni salama zaidi. Lakini na jambo jingine tunamshukuru tena kwamba hivi karibuni Mheshimiwa Rais atakuwa mgeni rasmi kuzindua soko letu la kimataifa la pale Kariakoo. Na nyie mnakumbuka ama mnaifahamu kwamba Kariakoo ni eneo famous ambalo wafanyabiashara wote wa ukanda usio na bahari kama vile Kongo, Zambia, Malawi wengi hufika katika eneo hilo na kuweza kununua mizigo mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais tunamtegemea anytime atakuja kushiriki kama alivyoshiriki kulijenga kwa kutoa zaidi ya bilioni 28 ili wafanyabiashara wadogo wadogo na wafanyabiashara wakubwa waweze kufanya biashara hapo. Na sisi tunajiandaa pia kufungua biashara saa 24. Zilisha kuwepo saa 24, lakini kwa sasa tumeshaanza kukimbiza uwekaji wa taa kwenye baadhi ya maeneo ili kuruhusu wafanyabiashara wetu kufanya biashara saa 24, lakini zaidi pia kuzipanga biashara zetu, zipi zifanyike zaidi mchana asubuhi na zipi zifanyike sana nyakati za usiku. Kumekuwa kuna malumbano Mfanyabiashara wakubwa kumnyoshea kidole machinga, machinga kumnyoshea mkono mfanyabiashara mkubwa. Sasa tumeona twende na tuangalie investment cost, lakini tuangalie pia faida. Kwa hiyo kila mmoja atapangwa kulingana na kile ambacho tutakuwa tumekiamua kwa pamoja, ili pia kuruhusu ama kupunguza migogoro ya ndani ya taifa letu. Maana migogoro mingi inapokuwepo, mjue kuna vitu vimekaa pamoja ambavyo havina uasili, havina asili ya pamoja. Kwa hiyo tumejadiliana wenzetu ili kuhakikisha kwamba tutakapoanza hizi biashara saa 24 basi tujue nani anakaa wapi na nani anakaa wapi.